Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Tatumia fursa hii kwa kuzungumza insha Allah mambo mawili. Jambo la kwanza
Ya mwanzo, lakini jambo la pili kuwepo wasaa kuzungumzia mambo yanayofungamana na kuchinja, mambo ya masharti na habari ya udhiya, ili mtu awe katika maandalizi sababu siku kama zitakuwepo ni siku 20, siku 17, siku 18 zilizobaki mpaka mtu kufanya afwan wiki mbili au siku 16 mpaka mtu kuchinja udhiya. Ikiwa leo tuko tarehe 24, leo hesabu kama siku 5 6 zilizobaki kumalizika mwezi wa Dhulqaada, kadhalika na siku 9 za
Dhul-Hijjah kama siku 14, pamoja mtu anaweza kuchinja siku yoyote katika ya siku zile nne, ima siku ya Idi au siku tatu za ayami tashriki kabla ya kuzama jua ile siku ya mwisho. Kwanza, pamoja na kwamba Muislamu anatakiwa awe na utaratibu wa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala daiman, lakini pia jambo hilo alitilie umuhimu katika masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhul Hijjah, kwa sababu ni katika misimu ya ibada na watu kurudi kwa Allah. Watu wanakwenda kuhiji Maka, ni mtu anarudi kwa Allah kwa kutubia madhambi mbali mbali madogo na makubwa aliyoyafanya, kwa sababu katika tauba ndiyo kuna kufaulu mtu kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtu kupata matakwa yake duniani na akhira. Qala Allah Ta'ala, watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, natubuni nyote kwa Allah enyi waumini ili mpate kufaulu. Katika surati An-Nur aya 31 Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno hayo. Kwa hiyo tumeona kwamba katika tauba ndiyo kuna kufaulu, na ndiyo maana al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, katika maelezo aliyotoa kuhusu aya hii niliyotangulia kusoma sehemu ya aya hii, akasema fa innal falaha kullal falahi fi fi'li ma amara Allahu bihi wa rasuluhu wa tarki ma nahaya anhu. Hakika kufaulu kote, fa innal falaha kullal falahi, hakika kufaulu kote, fi fi'li ma amara Allahu bihi wa rasuluhu, ni katika kufanya aliyoamrishwa Allah, aliyoamrisha Allah na mtume wake. Mtu akitaka kufaulu basi afanye lile aliloliamrisha Allah na mtume wake. Wa tarki ma nahaya anhu, na kuacha lile walilolikataza. Kufaulu ndio toba. Mtu anapotubu kwa Allah, ima kuna jambo tumeamrishwa mtu mfanye uzembe, au kuna jambo tumekatazwa pia tumezembea tukalifanya. Ndio maana ya toba, unarekebisha pale ulipoharibu. Sio kwamba lazima uwe umefanya madhambi, lakini unaweza ukazembea katika taa. Kuna jambo ungeweza kulifanya, ungeweza kuswali baadhia, umeacha tu jambo la taa, yani haipendezi. Uswali witri, huna sababu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuyapokea masiku haya kwa tauba, Kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi tuliyofanya, kadhalika kuazimia mtu pamoja na kujitahidi kufanya amali njema. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika moja ya darasa zake akawa anasema mtu aliyeswali rakaa mbili katika kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani, akaswali labda rakaa mbili za sunna, ameswali afanya amali. Na mtu aliyeswali rakaa mbili za kumi la kwanza ya Dhulhijja, kumi la kwanza la Ramadhani na kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja, katika yale masiku 10, akawa anasema yupi bora zaidi kiamali, ile amali yake ni bora zaidi, rakaa zile zile mbili, lakini hili kumi la kwanza la Ramadhani, ili kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja. Akasema mtu wa kwanza au wa pili, yeye akasema katika darasa zake. Alafu akajibu akasema mtu wa pili yule aliyeswali rakaa mbili katika nini, kumi la kwanza la Dhulhijja. Asa, na jambo hili ni geni kwa watu wa kawaida, lakini si geni kwa wasomi. Naelewana? Kwa sababu ya hadithi ambayo inshallah tutatangulia tutaitaja katika darasa yetu. Kadhalika jambo la tatu ni mtu kujiepusha na aina zote za maasi. Haipendezi katika masiku kama hayo, pamoja kuna katazo la watu kujiepusha na maasi, lakini katika masiku kama hayo haipendezi Muislamu ikawa ana mambo ya maasi yanadumu nayo, kwa sababu Allah kwenye Qur'an katika miezi aliyokataza suala la kudhulumu nafsi, miezi minne mitakatifu, mwezi wa Dhulhijja ni miongoni mwao, huu tulionao. Fala tadhlimu fihinna anfusakum inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu humo katika miezi mitakatifu nafsi zenu. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay fi hadhihi al-ashhur al-muharrama. Hiyo dhamiri fihinna, dhamiri inarudi kwenye muradi nini? Miezi hii mitakatifu minne. Li'annahu akadu wa ablaghu fil ithmi min ghairiha, kwa sababu dhambi hufanywa maradufu zaidi katika miezi hiyo kuliko miezi mingine. Kauli wanachuoni wasema hivyo na kuna wengine wazungumza tofauti, lakini tafsiri al-Imam Ibn Kathir yasema hivyo. Kwa hiyo mtu kujiepusha na maasi katika miezi hii Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, sababu dhambi huwa ni maradufu zaidi. Kadhalika mwezi wa Rajab katika miezi mitakatifu. Jambo la nne, kuyaadhimisha na kuyatukuza masiku haya. Kuadhimisha si kwamba mtu maana kuvaa nguo nzuri, au tukisema kuadhimisha maana mtu atafanya maulidi, atafanya khitima. La, kuadhimisha si kuleta bid'a. Kuadhimisha ni tofauti. Kuadhimisha maana utaadhimisha kama walioadhimisha watu wa mwanzo, si kwamba wao hawakuijua aya hii wala hawakujua maana yake. La, na ndio maana utaona walivyokuwa wanachuoni namna wanavyofanya yale yanayonukuliwa ndio yale ambayo yanatakiwa mtu kuyafanya Muislamu. Qala Allah Ta'ala, wa man yu'azzim sha'air Allah, na anayetukuza ibada za Allah, sha'air, alama za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akatukuza adhana ni sha'airillah, mtu akatukuza panapoadhiniwa manake akafuata swala na mfano mambo kama hayo. Jambo lolote linaonyesha alama ya uwepo wa Allah ni shaira min sha'airillah, na anayetukuza ibada za Allah fa innaha min taqwal qulub, basi hayo ni katika unyenyekevu wa nyoyo, kuonyesha kwamba moyo wako wewe ni mnyenyekevu. Ukiwa mtu unatukuza alama miongoni mwa alama za uwepo wa Allah, Ni dalili kwamba moyo wako unanyenyekea. Hiyo ni aya ya 32 ya surati al-Hajj. Lakini aya ya 30, wa man yu'azzim hurumatillah, wa man yu'azzim hurumatillah fahuwa khairun lahu inda rabbi, na anayevitukuza vitakatifu vya Allah, hurumatillah, Allah vitu ambavyo amevitukuza na wewe pia ukavitukuza, kama haya masiku ameyatukuza na wewe pia ukayatukuza, fahuwa khairun lahu inda rabbih, hayo basi hayo ni kheri, ni kheri kwake mbele ya Mola wake. Kadhalika haya ni masiku bora, masiku 10 bora ya mwanzo wa mwezi kuliko masiku 10 yoyote duniani. Masiku 10 ya mwanzo wa mwezi, sababu mwisho wa mwezi inatokana Ramadhani, hakuna masiku 10 ya mwisho wa mwezi kuliko Ramadhani. Wengine wanazungumza kwamba haya ni mchana, lakini kwa usiku Ramadhani inakuwa ni zaidi, lakini kusudia kwa mchana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno ayyam. Katika hadithi alipokea al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya 757, anasema ma min ayamin, ametumia ayyam michana, ma min, angalia, ma ni nafyu, ayamin nakira. Kwa hiyo nakira imekuja katika siyaqi ya an-nafi, inafidisha umum, hakuna mchana wowote, mchana wowote ule. Ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, yani katika michana, masiku yoyote. Kwa hiyo itaingia Ramadhani, itaingia kila siku unajua hayo, hakuna kuliko hili linalokutajwa. Ma min ayamin al'amalu salihu fihinna, hakuna masiku yoyote, yani michana, kufanya amali njema ndani yake, ahabbu ila Allahi, kunapendeza zaidi mbele ya Allah. Ukiifanya amali njema katika mchana huo inapendeza zaidi mbele ya Allah, min hadhihi al-ayyam al-ashri, kuliko masiku 10 haya mchana wake. Wewe aliyetoa sadaka, aliyeswali sunna, aliyesoma Qur'ani, aliyeleta dhikri, haiwezi kufanana na ibada kama hiyo kuifanya katika mchana wowote yasiyokuwa masiku haya 10. Kama wanavyosema wanachuoni wakieleza, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ametaja katika sharh ya Riyadhus Salihin, akasema katika sharh ya Riyadhus Salihin katika juzu ya 6 ukurasa wa 113 akasema wa qawluhu al-amalu as-salihu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja akasema amali njema. Nini amali njema? Akasema yashmalu as-salata, inakusanya swala, wasadaqata sadaka, wasiyama na saumu kufunga, wadhikra na kuleta adhkari, watakbira na takbir, wa qira'ata alqur'ani na kusoma Qur'ani, wa birra alwalidaini na kuwafanyia wema wazazi wawili. Pesa uliotuma kumpa baba yako au mama yako katika mchana wa masiku 10 ya Dhulhijja haifanani na pesa kama hiyo kuituma katika siku nyingine. Wema, umezungumza nao maneno mazuri, umezungumza yani amali yoyote njema, wasilata arhami, kuunganisha kizazi, ukoo, walihsana ila alkhalqi, kuwatendea wema viumbe, hata mwenzio pia. Tunatakiwa watu kuzitakasa nyoyo zetu baina yetu, sababu hakuna jambo lolote sisi tulilonalo. Tuna biashara kama labda huyu akiuza amekuzidi wewe, hakuna kitu tuliokuwa nayo dini. Dini kushindana kwake ni kutenda mambo mema. Basi unawahi safu ya kwanza kama unataka kushindana kwenye dini. Umesoma Qur'ani sana kwa siku, ufanye hiyo ndio mashindano ya dini. Basi ukiachilia mambo mengine yote, watu hashindani sababu mambo ya kipuuzi, mambo ya mali, mambo ya kadha, mambo ya hivyo, mambo ya, lakini dini kushindana kwake ni katika mambo ya kheri. Wewe kila ukizidi ukitaka mwenzio, kwa mbona huyu kila tukitoa salamu mwenzangu aswali baadia, ngoja na mimi niswali, hawezi kunishinda. Hiyo ndio dini sasa hivi. Mbona amefunga Jumatatu afunge siku wiki ijayo na mimi ninaanza. Hiyo ndiyo dini.
Dini ukitaka mtu na kushindana naye wamuonea choyo, basi wewe nataka zile yale mambo unayofanya uyafanye zaidi. Tumeelewana? Ama katika mambo ya kilimwengu kuna utaratibu wake. Kila mtu mwenye watu wengi au mtu anayetajwa sana, mtu mwenye kazi, huyo ndio mwenye nini? Mwenye thamani katika watu wa kidunia. Alafu akifa wanaenda kudanganya kwenye kaburi lake kwamba pengo aliloliacha alizibiki. Washachagua mtu mwingine kufanya kazi katika ofisi yake, wanaambia watu pengo aliloliacha. Kumbe yule anayesema vile ndio akitaka aondoke sasa akae yeye. Si ndio wewe umeziba pengo lake? Maneno ya kudanganyana. Lakini katika dini watu watakiwa kushindana katika mambo ya kheri. Kwa hiyo haya yote yanaingia katika al-amalu as-salih alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wa husna aljiwari akataja Sheikh bin Uthaymeen pia ujirani mwema pia yanaingia katika hayo. Yani masiku 10 yale ya mwanzo umeamka umeenda kumsalimia jirani yako, labda mpita uono umenunua 1000 umempa. Hiyo amali hiyo unaifanya hiyo haitofanana na kumfanyia kama hivyo katika mchana wowote katika masiku yote, katika amali njema. Lakini watu watakiwa kuzikunjua nafsi zao na mioyo yao. Mtu afanye kila ukiwa unawatumikia sana watu ndio pia unavyokuwa na baraka na khair. Wewe utaona kwamba watu wanaweza kudharaulika, watu wanaweza kuona huna maana, lakini kule kuwatumikia sana watu asi ndio daraja za watu zinavyopanda. Mtu kuwa na subra. Kwa hiyo mtu unavotoa hata kama mwenzio ana kawaida ya kutoa, lakini kutumika kuwatumikia watu kwenye masala ya hasa mambo ya dini na mtu kujitoa ni sehemu Allah anaweka baraka kwenye mambo yako. Kwa hiyo yote akayataja Sheikh Ibn Uthaymeen akasema kullul a'mali salihah, amali zote njema unayojua wewe inaingia katika ile ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, kila amali njema inaingia. Naelewana? Kama amali gani njema nyingine tumeshataja, nyingine unayojua wewe Sheikh hapa. Nataka niwaulize swali. Kwani mtu akiwa anafanya kitabu chake amechukua, anafanya muraja, anapata thawabu? Kwa vipi? Kama hadithi sio aya, hapati thawabu. Hakuna kwamba ukisoma hadithi moja thawabu ngapi? Hata mtu kama anasoma ili akasomeshe, anarudia mwenyewe. Hata mtu anakusudia kwamba ninafanya muraja hapa ili nidhibiti vizuri, nielewe maana yake, nikienda kufundisha na mimi sasa haya masala mengine. Lakini mtu umeamua tu. Nini? Tofauti na Qur'an. Qur'ani kila herufi sio unapata thawabu. Achilia yani masomo mengine na kusudia sio kwa Qur'an. Kwa hiyo mtu kutia nia kama mtu unafanya muraja udhibiti masomo, kwa sababu pia unataka ufanye nini? Udhibiti, uweze kuwaelekeza watu, ufahamu, ufuatie unakusudia hivyo yani mtu. Sawa. Lakini mwingine mtu anaweza kufanya muraja ataka ashinde kwenye mtihani au zidi watu wengine. Sasa apata thawabu ngapi? Basi atawashinda, afu itakuwa ndio hilo duniani amepata hivyo. Ni hivyo tu ilivyo. Kadhalika hata Qur'ani nayo pia ukiinuia hivyo. Katika siku ya kiyama utaambiwa ulisoma ili watu waseme ah fulani mashaallah, na walishasema, yani yale malipo yako ushapata tayari, sababu lile ulilotaka limekuwa. Kuna watu watakuja wampigana jihadi, mimi nipigana kwa ajili yako, sasa wewe ulipigana watu waseme shujaa, kwamba watu wanne watano wakimwendea wote na waangusha, washasema, yani ndio tayari malipo yako yale yashakuwa. Asallallahu alafia wassalama. Watu watakuja wamefundisha, wametoa mawaidha, wamefanya kadha. Swala la riya nataka mtu uzungumze sana na nafsi yako na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anasema Abu Uthman An-Nahdi rahimahullahu ta'ala, ni mtu aliyefariki mwaka 99. Mwaka 99 zamani, mwaka 99 zamani sana. Anasema kanu yu'azzimuna thalatha asharatin, walikuwa, anakusudia masahaba, maana mtu 99. Walikuwa masahaba wanayaadhimisha na kuyatukuza makumi matatu. Al-ashra al-awwala min Dhul-Hijjah, kumi la mwanzo wa Dhul-Hijjah. Wal-ashra al-akhira min Ramadhan, na kumi la mwisho la Ramadhan. Wal-ashra al-awwala min al-Muharram, Na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Muharram, maneno ambayo yapo katika kitabu At-Tabsira juzu ya pili ukurasa 124, At-Tabsira ya al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja fungo tatu, Allah ameyaapia ndani ya Qur'an pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walfajri, na apa kwa alfajiri, walayalin ashrin, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Yaqulu Ibn Kathir, almuradu biha, makusudio ya masiku hayo, ashru Dhulhijja, ni siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, kama qalahu Ibn Abbas wa Ibn Zubairi wa Mujahid wa ghayru wahid min as-salafi wal khalafi radiyallahu anhum wa rahimahumullah. Kama alivyosema Ibn Abbas amesema hivyo, Ibn Zubairi amesema hivyo, Mujahid katika wanafunzi wakubwa wa Ibn Abbas pia amesema hivyo, wa ghairu wahidin min as-salafi wal khalaf, na wengi katika wanawachuoni wa salaf na khalaf waliofuatia baadaye wamesema hivyo katika tafsiri ya Imam Ibn Kathir alipokuwa na tafsiri aya hizo. Kwa hiyo ni masiku 10 Allah ameyaapia ndani ya Qur'an, ameyaapia ndani ya Qur'an. Mtu wa sunna anatakiwa kuwa mtu wa yaqdhan, si mtu mzembe. Fursa kama hizi leo utaona Allah akimnyima mtu sunna, ahlul bid'ah wanaweza kutukuza masiku ambayo hajatukuzwa na dini. Umeelewana? Waweza kutukuza siku ambazo hazijatukuzwa na dini, wao wakazitukuza. Alafu zile siku ambazo zimetukuzwa na Uislamu wao wakafanya nini? Wakaziacha. Kwa hiyo imamu anaweza kusoma sura kama hii walfajri wa layali na ashri kama hivi maghrib, akitoka nje akaenda kutafuta sigara kali yake akavuta, wala haya akatafuta jambo lake la ulovu akafanya. Lakini masiku yao ya bid'a yakifika, mtu akayatukuza, akatoa pesa, akafanya kadha, akafanya hivi, kwa sababu mtu aliyofikishwa katika sunna ndo amepata khairi zote, ampata khairi zote. Wanasallallahu ayaj'alana min ahli sunna. Kadhalika haya ndio masiku bora duniani kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaja, ipo katika Sahihi al-Jami ya Sheikh Al-Albani, hadithi ya 2013, asema afdalu ayami dunya ayyamul ashr, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia, masiku bora duniani, ayyamul ashri ni siku 10, yani kusudi za mwanzo wa Dhulhijja. Na kuwa kwake bora, ndani yake kuna mambo mengi yamekusanyika. Kuna siku ya Arafa, mahujaji husimama wote katika viwanja vya Arafat, katika maeneo matakatifu huko Maka. Kuna mambo yamekusanyika katika haya masiku 9 haya, mpaka ile Eid pia, haya masiku 10 yapo mambo yamekusanyika. Ndio maana katika siku bora, siku ya Arafa, katika kheri zake na baraka, siku hiyo watu wengi huachwa huru na moto, siku ya Arafa. Kwa hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, hadithi ya 436, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min yawmin, kama ile tuliyosoma kule, ma min yawmin, hakuna siku yoyote, akthara min an yutiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar, anakithirisha zaidi kumwacha mja Allah na moto. Yani Allah anakithirisha zaidi kumwacha mja huru na moto. Hakuna siku yoyote ambayo Allah anakithirisha zaidi kumwacha huru mja na nini na moto, kumwepusha na moto, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa ndio siku ambayo Allah anakithirisha zaidi kumwacha huru mja na nini na moto, kumwepushia moto, adhabu ya moto. Kadhalika dua bora ni ile iliyoombwa siku ya Arafa. Katika hadithi iliyo katika Sunan Tirmidhi, hadithi ya 3585, khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa, dua iliyoombwa siku ya Arafa. Kwa hiyo mtu siku ya Arafa akifunga, katika vitu pia anavyotakiwa kukithirisha zaidi ni kuomba dua kwa wingi. Sawa? Kuomba dua kwa adabu zake, si dua kama za wale watu wa bid'a wanazoomba katika misikiti. Mtu aomba mikono yake ameweka chini, rabbana ya karim, rabbana mkum anamkonyeza mwenzie sijui kwa kufanya kadha. Kwa adabu zake mtu akanyosha mikono yake, ikutanisha mikono yake, ima akainyosha sawa sawa au akaielekeza usoni kwake, akainyanyua usawa wa mabega, kama mtu anaomba jambo ambalo sio katika mambo ya kuokolewa makubwa, akamwomba dua kwa unyenyekevu, akaelekea kibla, akawa na udhu, akategea katika muda wa kujibiwa dua, akajitahidi hivyo mtu. Dua bora ni dua iliyoombwa siku ya Arafa. Kadhalika ni siku ambayo inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, katika ile hadithi iliyo katika Sahih Muslim, hadithi ya 197. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu ya siku ya Arafa akasema yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Haya yote tunayozungumza ni hayo, habari hizo zinapatikana katika hayo masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Kadhalika ndani yake kuna siku kubwa ambayo ni siku ya Eid ya kuchinja, miongoni mwa siku matukufu mbele ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo katika Mishkatul Masabih, inna a'zama al-ayami 'inda Allah, hakika siku kubwa mbele ya Allah, inna a'zama al-ayami, siku bora kabisa, siku tukufu mbele ya Allah, yaumun nahri, ni siku ya kuchinja. An-nahri, siku ya kuchinja. Thumma yaumul qarri, al-qarri maana ile siku inayofuatia, kwa sababu mahujaji wote lazima wawe Mina, hawezi mtu kuondoka, labda siku ya pili yake, kwa sababu mtu kama atafanya atakwenda kufanya tawafu, atakuwa kuna tahallul yafanya, anaweza kuondoka. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Lakini siku ya kwanza ukipiga biji, ile siku inayofuatia huwezi kuondoka. Kuondoka itabidi siku ngapi? Ima ya 12. Siku ya ngapi? Ya 10 na ngapi itakuwa? Ya 12 hiyo. Ile mahujaji wote lazima wawe Mina. Imeitwa yaumul qarri, siku ya kutulizana Mina hiyo, kwa sababu ni siku inayofuata baada ya Eid, siku ya tarehe 11. Imeitwa kwa jina hili, wanasema sababu mahujaji wote wanakuwa wametulizana huko Mina. Kwa hiyo hiyo pia ni katika siku matukufu, yaumun nahri thumma yaumul alqarri, ni katika masiku matakatifu. Kadhalika ndani yake kuna mkusanyiko wa ibada nyingi katika haya masiku, ukiangalia, ambayo huwezi kupata kumi lolote la mwanzo, yapo mambo kama hayo. Yaqulu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, walladhi yadhharu, anasema na lile ambalo hudhihiri, anna sababa fi imtiyazi ashri dhilhijja, anasema ni kwamba sababu ya kupwekeka sawa au kutukuzwa siku 10 za Dhulhijja, sababu yake ni nini? Limakani jitimai ummahati liibadati fi, sawa. Anasema kwa sababu ni mahali pa mkusanyiko wa ibada mbalimbali kubwa, ibada kubwa Zinapatikana katika masiku hayo. Wa hiya salatu, kuna swala ya Idi katika masiku hayo 10. Wasiyamu, kuna funga saumu ya Arafa ipo katika masiku hayo. Wasadaqa, toa sadaka, ile nyama inayochinjwa inapatikana hapo. Walhajju, kuna hija. Asema wala yataatta dhalika fi ghairi, hilo halipatikani, halipo katika siku nyingine kumi lingine. Yani je, tafuta siku nyingine 10 za mwanzo wa mwezi kuna ibada kama hizi zipo? Huwezi kupata. Idi inasaliwa kumi la mwanzo Dhulhijja tu peke yake, sababu idi nyingine inakuwa Shawwal ndio inaposwaliwa. Umeelewana? Haya, kuchinja kwa sadaka kama kumeamrishwa na sheria, huwezi kupata hivyo.